Welcome to Lizard Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe na kwenye hii channel tunajifunza kuhusu personal growth kwenye different aspects. Tumekuwa na series fupi ya personalfinance ambapo tumegusa eneo la budgeting and savings. Kama hujaangalia unaweza ukaangalia after hii video au kabla hujaendelea na hii video. Na leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu emergency fund. And kama wewe ni mgeni, you're welcome. Take a seat, like, subscribe, lakini pia usiache kuwakaribisha watu wengine ili tujifunze pamoja. Karibuni sana. Title ya hii video ya leo itakuwa ni Building Your Emergency Fund, ni step by step guide ya namna ya kutengeneza mfuko wako wa dharura. So mfuko wa dharura ni nini? Mfuko wa dharura ni akiba ama fedha ambazo unazitenga kwa ajili ya kukava mahitaji ambayo ni ya dharura au ambayo hayakuwa yametarajiwa. Kwa mfano, inawezekana ukawa umeachishwa kazi, hukujajipanga kuachishwa kazi lakini imetokea umeachishwa kazi, au inatokea tu unatakiwa uhame eneo ulilopo, ama imetokea chance fulani ya wewe kujiendeleza, ama pia inawezekana ni mtu kapata magonjwa na kadhalika. So hizo hela ambazo zinakuwa umezitenga zinakuwa zina cover mahitaji kama hayo ambayo hayakuwa yametarajiwa mwanzo. Na kwa nini tufanye tuwe na emergency fund? Ina reduce the stress. Imagine saizi I mean, umepata jambo ambalo ni la haraka na linahitaji fedha. Maanake kwa sababu you have money, utakuwa haupo katika ile kupalika, niende kwa nani, nipate wapi hela, nisaidikaje, because you have money. Lakini kingine, it gives you a peace of mind. Just imagine the feeling of knowing kwamba ninayo hela ambayo inaweza ikaicover hii issue, right? So unakuwa at peace, hauko na stress, and inakufanya wewe uendelee kuattain your long term goals. Kwa mfano, inawezekana nikaa nimeplan kwa ajili ya retirement, kuna fedha zangu ambazo nimeziweka kwa ajili ya kustaafu, si ndio? Nikipata dharura au jambo lolote lile ambalo ni mtu kaumwa, nimeachishwa kazi, anything, sitotaka tena, yani sitokuwa na ulazima kwenda kuchukua fedha zangu za dharura ili kukava ili jambo ambalo limenipata sasa hivi, kwa sababu tayari hizo hela nitaenda kulitoa kwenye mfuko husika. Maanake mambo ya dharura nitakapo hizo hela nazitoa kwenye hiyo mfuko wa dharura na sitaenda kwenye mfuko mwingine wa malengo yangu. Kwa malengo yangu yatakapo yanaendelea kusonga mbele, wakati huo naendelea kukava mahitaji ambayo yameibuka kwa wakati huo. Lakini pia inakusaidia wewe kutokuwa na madeni. Hautaenda benki, hautaenda kwa rafiki, hautaenda kwenye vikoba au kwenye vikundi vyovyote, kwenye vyama na kadhalika, because you know what? I got money. And not just nazo hela, lakini it is my own money. You get me? I hope you do. Thank you. Okay, so how to build emergency fund, namna kutengeneza mfuko wa dharura. Namba 1, assess your monthly expenses. Yaorodheshe yote na categorize hayo mahitaji yako, needs and wants. Kwenye budget video, kwenye video iliyopita tumezungumzia the difference between needs and wants. So sitaenda tena kwenye hizo difference kwa sababu the video is already there. Just pause and go there. Au ukimaliza nenda. Kwa ukisha list hayo mahitaji yako yote, kwa mfano inawezekana yani kwanza orodhesha mahitaji yote kwanza ya muhimu, sawa, ya mwezi mzima. Ukishajua ya calculate yanakupa bei gani. Let's say yanakupa 600,000. Maana yake okay, kwa mwezi mzima mimi natumia 600,000, okay. Kama ni 600,000, ili uweze kubuild emergency fund inatakiwa iwe ni fedha ambayo inaweza ikakukava wewe ndani ya miezi 6, miezi 3, 6 na kadhalika, ila isiwe chini ya miezi 3. Maana hiyo 600,000 izidishe mara miezi 3 itakuwa ni shilingi ngapi? 1,800,000. Na kama unataka emergency fund ambayo itakukava wewe kwa miezi 6, maana yake itakuwa ni shilingi ngapi? 3,600,000. Huo mfuko maana yake usiwe chini ya miezi 3, kwa sababu umeshajua matumizi yako kwa mwezi, dabodisha, no, tripolisha. Hapo ndo tunapoanza. Kwa ushajua mimi kwa mwezi natumia kiasi fulani. Ile ni build emergency fund not less than 3 months. Inatakiwa niwe siku, si, yani natakiwa nisiwe na chini ya 1,800,000. Na wewe kama ni mtu ambaye labda unatumia 400,000 kwa mwezi, maana yake sio chini ya 1,200,000. Kama unatumia 100,000 kwa mwezi, maana yake sio chini ya 300,000. Si ndio? Kwa inategemea na wewe na matumizi yako. That is number one. Number two, determine your emergency fund amount. Ushajua okay, matumizi yangu mimi ni Hiyo 1,100,000 na labda 800,000 au ni 500,000 au ni laki ngapi kulingana na matumizi yako ya mwezi. Manake ukishajua tayari ushakuwa na lengo kwamba mimi ni 1,800,000, sio chini ya 1,800,000. Sasa hapo unaweza kaamua, kwa nini tu nisiweke 2,000,000 ili ni balance mambo. Au unaweza kusema okay, kama nina matumizi yangu 600,000, kwa nini nisiweke 700,000 ili in case ikitokea jambo lingine la nyongeza. So ni wewe mwenyewe unavyotaka, lakini kwa kawaida isiwe chini ya miezi 3 ya matumizi yako ya mwezi. Okay, ukishajua hiyo namba 2, namba 3, open a separate saving account. Kuna tofauti kati ya saving ile ya kawaida, unaweza ukasave fedha kwa ajili ya lengo fulani au kwa ajili ya mpango fulani. Hapa tunaongelea ni savings specifically kwa ajili ya nini? Emergency fund. Kufungua mfuko wa akiba kwa ajili ya dharura. Achana na ule mfuko wa akiba tu kwa ajili ya akiba mambo mengine, no. Hapa tunaongelea dharura. Maanake unaweza tuseme kama ni mtu ambaye unataka kuwa na account, maanake at least uwe na 3 accounts. Moja labda tu kwa ajili ya zile ambazo zinaingia na kutoka, ya pili kwa ajili ya savings, nyingine unaweza ukawa nao kwa ajili specifically kwa ajili ya mfuko wa dharura. Na kufungua hizi account is not gharama, haizidigi 10,000. Nimeona kuna account sijui ni wapi, sijui ni benki gani, kwamba itozidi 1,000, nadhani ni NMB. Kuna account ambayo wameileta, nimesahau jina, lakini not less than 1,000. Yes, so unaona it's cheap. Okay. So uki open ni separate, ukitofautisha your saving account ambayo specifically kwa ajili ya emergency fund, itakuwa inakurahisishia wewe kujua umeweka shilingi ngapi, lakini pia ikiwezekana fungua kwenye account ambazo zitakuwa zinakupa faida kwa riba, zitakuwa zinakulipa wewe. Yani wewe umeweka pale benki, ni sana kusema umewakopesha benki, sawa, wao watakuwa wanakulipa riba, maana kile hela haitakuwa tu imekaa benki na zubaa, bali ila itakuwa inazalisha. So it's better uka open account ambayo itakuwa inakupa inakuongezea fedha. Namba 4, set a realistic saving timeline. Ukishajua kwamba natakiwa niwe na 1,800,000, panga sasa hizi 1,800,000 niziachieve kwa muda gani? Kwa sababu sio kama leo umesema okay, mimi na matumizi ya 600,000, maana yake natakiwa niwe na mfuko wa dharura ambao sio chini ya 1,800,000. Ukasema tu okay, sasa hivi nataka kuwa na 1,800,000, unaikuta wapi? Kwa hiyo set timeline like okay, hii 1,800,000 niipate ndani ya muda gani, au inaweza ikapatikana ndani ya muda gani, nifanye nini ili kuipata hiyo hela. Kwa hiyo jiwekee malengo. Maybe kwa kuwa nimetambua saizi Januari mpaka kweli kufikia Disemba at least niwe na hii 1,800,000. Unaweza ukaanzia hapo kama kipato chako, yani wewe kulingana na kipato chako. Maana yake kama nimeamua from this January mpaka December nipate 1,800,000, maana yake every month nitakuwa naweka shilingi ngapi? Nitasema 1,500,000. Nitakuwa naweka 150,000 every month ili kufikia 1,800,000 ya emergency fund. So jitengenezee huo muda ili iwe ni rahisi wewe kumanage kila mwezi kwamba kila mwezi nimeweka kiasi fulani. Na ukifikia malengo labda ya hiyo 1,800,000 au 3,600,000, usiishie hapo. Ukiona unataka kuendelea, endelea, yani hela ziwe nyingi za kutosha. Hata iwe ni emergency fund ambayo inaweza kukukava hata wewe kwa mwaka mzima. You understand me? Okay, I'll give you my secret. Number 5, automate your savings. Kama tulivyoongea kuhusu savings, pia na hapo unaweza kuautomate savings kwamba unaambia benki, mimi nina akaunti hii hapa, naomba hela yangu ikiingia huku, huwa inaingia siku fulani, nitawapa taarifa au mtajua tu hela imeingia, naombeni hii hela muikate iende moja kwa moja kwenye emergency fund. You can do that. Hii itakuwa inakupunguzia stress na pia kusave itakuwa ni kitu ambacho hutumii effort, itakuwa ni very efficient. Namba 6, cut unnecessary expenses. Punguza matumizi yasiyo na lazima. Sawa, tumeongelea sana hii kwenye issue za budgeting. Punguza matumizi yasiyo na lazima. Hakuna ulazima wewe ya kuwa na mapochi 500. Utasikia I'm obsessed. Okay, you're obsessed but you don't have money. You don't have an emergency fund. So cut your spendings. Na pia adjust your life kulingana na your needs. Sawa. Okay.
Ninataka kipato changu ni kile kile hakijabadilika. Ninataka kuattain mbali na zile savings ambazo ninazo na budget nilionayo, bado natakiwa niweke emergency fund. Nafanyaje? Nipunguze nini kwenye budget yangu? Nipunguze nini kwenye lifestyle yangu? Ni budget kitu gani? Nibane wapi ili niweze kupata hiyo fedha ya kucover mahitaji yangu? You can do that, right? Okay. Namba 7, extra income and windfalls. Sasa hizi extra incomes and windfalls ni zile fedha ambazo umepata bila kujua, yani umepata bila kutarajia. Just imagine, yani umepata tu hiyo hela, haikuwa kwenye plani yako, labda hata hujaitendea kazi, lakini you've got the money. Kama zari hivi umetokea tu, umepata fedha. Ukipata hiyo fedha usiichukue yote ukasema sasa saizi watanikoma, sasa saizi ndo kununua ile simu sasa. Usiwe na pressure na hela. Hela inahitaji uielekeze wapi iende, sio mihemko yako ndo iambie hela yako iende wapi. Kumbuka, your money, your rules, right? Okay. Penda ukipata hiyo hela ambayo hakuwa umeitegemea, hakuwa umeitarajia that time, ipeleke kwenye emergency fund ili kurahisisha ama kufanya hiyo emergency funds ama emergency savings ziwe una save yani kwa muda mrefu, no, kwa muda mfupi, na urahisishe mchakato mzima wewe kusave kwenye emergency fund. So ukipata hela ambayo inakuja kama imeanguka kutoka juu ya mti, take it, right? Kwenye nini? Kwenye emergency fund. Sisemi usinunue hata kakitu, you can buy, lakini a very small amount, spend a very small amount and the rest weka kwenye emergency fund. Number 8 ni reassess and adjust. Fanya assessment and adjust. Always kwenye budget zako you have kufanya assessment and you have to adjust ili uendane na mahitaji ambayo uko nayo ama na goals ambazo uko nazo. Pia unaweza uka find other ways. Kwa mfano unaweza ukatafuta pia njia za namna nyingine za kuongeza kipato chako ili ku cover your things, your goals, like hizo emergency fund. So unaweza ukatafuta other ways za kipato cha ziada. Okay. So tumeshajifunza kuhusu emergency fund and how to build an emergency fund. Jamani, peace of mind ni muhimu kwenye kufanya maamuzi. Peace of mind ni utajiri. Peace of mind ni afya, eh? Peace of mind is everything kwenye maisha yako. Having an emergency fund inakupa wewe peace of mind. It's very important. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, like, comment and share and have a good time. Hii ni Jumanne Wazi. Tukutane siku ya Jumamosi. Thank you for watching. I love you guys.